Na kuzitaka ziada za rehma na amani zimshukie kipenzi chake na kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kwanza kabisa na kuhusieni ndugu zangu, ikiwa ni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu mtukufu. Tumcheni Mwenyezi Mungu mtukufu kwa haki ya kumcha. Tushukuru neema zake wala tusizikufuru, na yale ambayo ametukataza tuyawache, na yale aliyotuamrisha basi tuyafanye kwa nguvu zetu zote. Ndugu zangu, tukiwa katika munasaba wa kumaliza mwaka wetu huu na kuingia katika mwaka mpya wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, waman yu'azzim sha'air Allahi fa innaha min taqwal qulub, kwamba na yule ambaye anaadhimisha, anatukuza yale matukufu ya Mwenyezi Mungu, basi huo ni ucha Mungu wa ndani ya moyo. Ndugu zangu, sisi Waislamu tumejisahau na zile sha'air Allah, yale matukufu ya Mwenyezi Mungu, zile siku ambazo Mwenyezi Mungu kazitukuza, au yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyatukuza, sisi tunaona yanapita na hatuna chochote cha juhudi tunachokifanya. Ndugu zangu, watu wema waliotangulia wakitumia sana nafasi kama hizi kubadilisha mfumo wa maisha yao, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kuadhimisha yale mambo ambayo Mwenyezi Mungu kayafanya yawe adhimu, basi ni katika ucha Mungu wa ndani ya moyo. Ndugu zangu, katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tuhillu sha'air Allah, msiyapuuze matukufu ya Mwenyezi Mungu. Vile vitu ambavyo Mwenyezi Mungu amevitukuza msivipuuze. Ndugu zangu, leo sisi mashehe wanajitahidi. Siku chache zilizopita tulikuwa tukiambiwa kuhusu yale masiku 10 yaliyokuwa bora, tukaambiwa kufanya mema ndani yake kuna faida gani na kufanya mabaya ndani yake kuna faida gani. Lakini hakuna, wengi wetu tulikuwa tunaona siku zinapita tunasubiri nyama za Waturuki, ndio kilichokuwa ndani ya nyoyo zetu hicho. Lakini nini Mwenyezi Mungu katuandalia ndani ya siku hizi? Iwapo tutafanya mambo mema, sisi hatukuwa na habari, na ndiyo hasara tulionayo. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu katuwekea sababu ndani ya siku kama hizi tufanye mema ili apate kutupa pepo yake. Na ndugu zangu, katika kumuomba Mwenyezi Mungu hakuna dua maalumu kwamba hii dua ndiyo special. Hapana, lakini kuna nia maalum, hiyo ipo ndani ya nafsi yako. Tazama sisi tunapopata hasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya zinazozungumzia faida za Lailatul Qadr, Mwenyezi Mungu kaisema Lailatul Qadri khairun min alfi shahr, huo usiku wenye cheo, usiku mmoja ni bora kuliko miezi 1000.
Miezi 1000 ina maana ya miaka 82. Muislamu unaishi maisha ya kupapasa papasa, zinafika hizi siku 10 za mwezi wa Ramadhani za mwisho, badala kufanya juhudi upate hiyo nafasi ya kufanya mema, wewe unakaa kwenye kera, unakaa kwenye karata, unakaa kwenye lagwi mpaka saa 8, saa 9, unakula chakula cha daku hicho. Ukimaliza hapo huwezi hata kuwa na uchungu wa kusubiri salatu alfajiri, unalala, unaamka saa 7, siku imekwenda. Tizama sisi tunapopata hasara kwa kukosa zile event kama hizi, namna gani tunapata hasara. Hebu tuchukulie mfano, hukusoma Qur'ani, dua nyingi huzijui, sala nyingi huzijui, lakini unataka na wewe upate faida ndani ya siku 10 hizi. Huwezi kutumia akili yako ya kawaida ya kibinadamu ambayo haihitaji hata darasa la 7, kwamba Mwenyezi Mungu kasema ukifanya wema ukaangukia katika siku hii tukufu, usiku huu wenye cheo, basi ni sawa na mtu ambaye amefanya ibada miaka 1000, miezi 1000. Hebu nifanye amali ndogo kabisa, ikifika baada ya tarawehe, we hata uchukue kipande cha nyama au kipande cha samaki, umtafute paka njiani barabarani, umpe ale. Yule paka mwenye njaa akishiba atamshukuru Mwenyezi Mungu, atakuombea dua wewe. Hesabu yake umeombewa dua kwa muda gani? Kumlisha paka. Lakini sisi kwa sababu tumeshakata tamaa, kwa sababu ya hali tulionayo, hatutafuti hata zile sababu za kupata thawabu, zile rahisi ambazo hazina gharama, hata zile za kutoa mawe tu barabarani, hatuna nafasi hiyo. Ndugu zangu, nafasi kama hizi ni nafasi adimu sana. Ikikupita umepata hasara. Ukifanikiwa kufanya juhudi, basi utaiona fadhila ya juhudi yako hata ndani ya maisha yako ya kila siku. Hujui kusali vizuri, usijui sunna, hujasoma Qur'ani, ndio wazazi hawajakupeleka madrasa. Unajua surati al-Ikhlas, unajua surati al-Fatiha, unajua, huwezi kushindwa kusema hata la ilaha illa Allah. Zile siku 10 umekaa zako msikitini kwenye itikafu, unapiga la ilaha illa Allah mara 1000, alafu unamuomba dua yako hata Mwenyezi Mungu, hata kwa Kisukuma muombe, halafu uone matokeo, maisha yako yanabadilikaje baada ya hapo. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu anatafuta sababu ya kutusamehe. Sio kwamba sisi tuna, yeye Mwenyezi Mungu anatafuta sababu ya sisi kutusamehe makosa yetu. Anatafuta sababu ya yeye kutuongoza sisi twende kwenye dini. Anatafuta sababu ya kutupa maisha yaliyokuwa mazuri. Sisi wenyewe ndio hatutaki. Sisi wenyewe ndio tumebobea kwenye hasara. Sisi wenyewe ndio tumemkatia tamaa Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu anasemaje? Wale wanaokata tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu, basi hao ndio waliopotea. Mwenyezi Mungu anakusubiri wewe umuombe mara moja tu, uyaone matokeo yake mara moja tu, akubadilishie hali ya maisha yako mara moja tu. Lakini hata hiyo nafasi huna. Hasara, hasara kwa watu ambao wanaenda kwenye dua, anakaa anaitikia amini, hajui atakuwa nini, haweki hata ile nia, Mola wangu, kwa dua hii nakuomba uniongoze, Siri yako baina yako na Mwenyezi Mungu anaijua yeye. Mwenyezi Mungu anaangalia ndani ya nafsi yako, wewe una nia gani? Lakini tizama tulivyo sasa hivi, tunashuhudia dua na dua na dua, hatubadiliki. Hatuna ile nafasi ya faragha baina ya mja na Mola wake, hatuna. Kila kitu tunaenda kwa kulipua tu. Hebu tulia, kaa chini, sema na Mwenyezi Mungu kwa nia iliyokuwa na yakini ulionayo ndani ya kuweka yakini ndani ya nafsi yako. Mwenyezi Mungu ananisikia na Mwenyezi Mungu anahuruma na mimi. Halafu ona utabadilikaje ndani ya nafsi yako. Ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatafuta sababu akuonyeshe miujiza yake ndani ya maisha yako, ikiwa wewe utaitengeneza nafsi yako. Kuna kisa cha bwana mmoja akiitwa Saad. Huyu bwana alikuwa ni mshairi mzuri sana wakati huo, na alikuwa Mwenyezi Mungu kamjalia sauti nzuri sana, anapanga maneno mpaka watu wanasema naam. Amekwenda anafanya shughuli hii, akawa ni mtu maarufu sana. Ikafikia mahala Saad hauwezi kumuita we mtu wa kawaida, anaitwa na matajiri wakubwa na wafalme. Hana habari ya kuswali, hana habari ya chochote, yeye na lahu. Kama tunavyoona hali ya waimbaji tulionao, yeye kazi yake ndio hiyo, ilikuwa kuwasifia watu, kuwasifia walevi wanapokunywa na kuisifia pombe. Akafanya hivyo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa mtihani, akapata kidonda. Kile kidonda kikaendelea kuwa kinakuwa, kikaendelea kuoza mpaka ikafikia mahala kikawa kidonda kinaitwa kidonda ndugu. Mpaka ikafikia mahala sasa huwezi kukaa naye tena, kinanuka. Ikawa tena yule hawezi kukaa mbele za watu. Wafalme, matajiri wamejitahidi kumtibisha bila faida. Sasa mfalme anaozesha binti yake, watu wakamshawishi, tuletee Saadi bana, hatuwezi kuona raha bila yeye, aje atupe hapa naghma zake. Saadi ndio hivyo, kidonda kinanuka, chumbani anapokaa huwezi kukaa. Lakini akashajirishwa huyu bwana, akamfuata bwana yule alivyoambiwa, akabadilisha badilisha matambara yake, akaweka dawa mpya, akaenda. Lakini still haiwezekani. Wale wageni rasmi walioalikwa kwenye meza kuu walishindwa kukaa naye, wakawa wanakimbia mmoja baada ya mwingine. Mfalme anakuja anakuta wageni wake wako kule, akamwambia shekhe, vipi, mimi nilikuita si lazima Sasa unatizama wageni wangu wote wamekimbia. Akamfukuza kwa kumwadhirisha na kumdhalilisha. Anarudi nyumbani analia. Sasa njiani anaijiwa na yale mawazo, hivi mimi nimehangaika na kuwasifia watu, kufanyaje leo watu hawa ndio wananifanyia hivi, nimekuwa sina maana. Na siku zote mwanadamu, wewe utakuwa karibu naye kama una faida na yeye, kama huna, huna maana. Sasa akaanza kumlilia Mwenyezi Mungu kupitia fani yake ya mashairi, anamlilia Allah Subhanahu wa Ta'ala, akatengeneza maneno, na ndiyo maana mpaka leo dua hii tunaisoma inaitwa Tayyib al-Asma. Huyu bwana akiitwa Saad akaanza kumlilia Mola wake, aladhu kalami almar'i fi tuli mahyahu, mpaka mwisho. Watu wa taarikhi wanasema alipona hapo hapo. Baada ya kumaliza dua yake, kile kidonda kikafanyaje? Kikapona hapo hapo. Baada ya hapo akabadilika sasa, akarudi kwenye mashairi yake, lakini sasa hivi karudia wapi? Msikitini. Yupo kwenye hafla za dini, yupo kwenye hafla wanapokuja mashehe kuja kuwafundisha watu dini, yeye ndo akawa sasa anawafanyia madi ibada. Lakini muda mfupi baada ya kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, maisha yake yakabadilika. Dua kama hizi Anaiomba mtu huku machozi yanamtoka, anamlilia Mwenyezi Mungu, keshafika mahala anajiona hana mahala pa kukimbilia isipokuwa kwake Allah. Mwenyezi Mungu anampokea. Sisi ndugu zangu tumefika mahala inasikitisha, inasikitisha. Muislamu ana thamani kubwa sana kama atamthamini Mwenyezi Mungu. Muislamu ana thamani kubwa sana kama atathamini kujikaribisha na kujidhalilisha mbele ya Mwenyezi Mungu. Lakini leo sisi tunaona rahisi sana kujipendekeza kwa viumbe, tunamsahau aliyetuumba. Na hiyo ndio hasara tulionayo. Hasara tulionayo ndio hiyo. Leo mtu akiambiwa bwana, kuna wito umekuja hapa unaitwa na waziri fulani, atajiandaa, ataenda saluni, atafanya atakayoyafanya ili aonekane yuko smart, lakini anakuja siku ya Ijumaa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwenye ibada maalum kama hii, hana maandalizi, hana maandalizi, yupo tu kwa sababu ni mazoea. Lakini laiti tungelikuwa tuna yakini ndani ya nafsi zetu na zile ibada tunazozifanya tukaingiwa na hofu na Mwenyezi Mungu, maisha yetu lazima yabadilike, na sisi wenyewe tungejithamini, tungejua thamani yetu. Kuna kisa kimoja, mtoto alienda kwa baba yake, anamuuliza baba, nini thamani yangu? Mimi nina thamani gani? Baba alikuwa ni mtu ambaye ana elimu na akili. Akampa jiwe moja zuri linapendeza, akamwambia, mwanangu, nenda sokoni kaliuze. Ukifika sokoni, atakayekuuliza unaliuza bei gani, muonyeshe vidole viwili, usiseme neno, muonyeshe vidole viwili. Akaenda sokoni, kufika akaja mtu ambaye anaitaka lile jiwe, unauza bei gani? Akaonyesha vidole viwili, akamwambia 2000 nitakupa, mimi nina shida nalo, nataka nikalipambe nyumbani kwangu. Akarudi nyumbani akamueleza babake. Babake akamwambia, sasa chukua jiwe hili tena, nenda kwenye jumba la makumbusho, vivyo hivyo atakavyokuuliza bei onyesha vidole. Akaenda tena akamkuta yule bwana pale, umelipata wapi jiwe hili? Na hivi na hivi, unauza bei gani? Akaonyesha vidole viwili, akamwambia shilingi 200,000 nitakupa mimi. Akarudi nyumbani kwa babake, akamwambia baba, nimeambiwa shilingi 200,000. Akaenda baba yake akamwambia, sasa mwisho, nenda kwenye duka la madini. Alipofika kwenye duka la madini, yule bwana analiangalia lile jiwe na darubini, anashangaa, anamuuliza, unaliuza bei gani? Mtoto ishara ni ile mbili. Akamwambia, nitakupa hiyo milioni 200, nitakupa hiyo milioni 200. Kwamba unapojua thamani yako huwezi ukajiweka kwenye sehemu ambazo hazikustahili. Kwa hivyo Muislamu kukaa una maisha ya mtu wa sokoni rahisi rahisi, wewe si wa hivyo. Wewe una thamani mbele ya Mwenyezi Mungu, ijue sasa ile thamani yako. Usipoteze muda wako ovyo, usipoteze. Ukiambiwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale alipoiumba mbingu na ardhi ameweka miezi 12. Ndani ya hiyo miezi 12 kuna miezi minne mitukufu. Itafute miezi hiyo, fanya mema wakati huo, muombe Mwenyezi Mungu akuongoze. Ndugu zangu, nafsi zetu zinashindana, zinashindana. Kwanza Ibilisi, halafu nafsi zenyewe. Nafsi yenyewe ni kitu ambacho kinakuamrisha wewe maovu. Inna nafsa la amaratun bisu, inna nafsa la amaratun bisu.
Nafsi ni yenye kuamrisha kila siku nini? Mabaya. Ishinde nafsi yako, nenda kwa Mwenyezi Mungu atakupokea. Miaka inaenda, sasa hivi tunaingia mwaka 1444 ya Hijiria, tumehesabu miaka, lakini je, tunafanya nini? Wewe unahesabu miaka ya kwako 40, 41, 50, umefanya nini? Ndio swali la kujiuliza. Mwaka ukiisha, si kwamba wewe umepata nani, umepata faida. Hapana. Mwaka unapoisha ina maana wewe umelisogelea kaburi. Sasa unalisogelea kwa namna gani? Je, unafanya mema? Tizama wale watu wema waliotangulia walikuwa wakizitumia siku hizi kwa namna gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na kwamba alishasamehewa makosa yake, alikuwa maasumu, lakini ikifika tarehe 20 ya mwezi wa Ramadhani, itikafu inamhusu, anakaa msikitini. We na mimi tuliojaa maasi tumekaa tunacheza karata kweli eh? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wal fajr wa layalin ashr. Anaapa Mwenyezi Mungu kwa alfajiri, anaapa Mwenyezi Mungu kwa masiku 10 ya Dhulhijja, siku ambazo Mwenyezi Mungu kazilia kiapo. Wewe umekaa uko kwenye lako, siku zinakwenda, ndio maisha yako yanafanyaje? Yanapungua. Hasara tulionayo, mtu anaweza akalia kwa uchungu, kapoteza kitu chake, akakosa amani, akakosa raha, lakini siku za maisha yake zinapotea wala hajali. Hii ndio hasara tulionayo. Wewe kama hujui, ndivyo nilivyosema, hakuna dua special, lakini kuna nia yako ni special kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na Mwenyezi Mungu anaisubiri hiyo. Hiyo ndo anaisubiri Mwenyezi Mungu. Nia yako khalis, yenye ikhlasi, yenye yakini, unamlilia Mwenyezi Mungu wakati huo, hiyo ndo Mwenyezi Mungu anaisubiri. Mara moja tu abadilishe maisha yako. Lakini pamoja na hayo hatuna nani kati yetu ambaye siku 10 zilizopita ndani ya Dhulhijja alikaa chozi likamtoka kwa ajili ya Allah? Nani? Siku zinakwenda zinapotea. Wapo waja wema wanamlilia Mwenyezi Mungu siku hizi, hawatamani zikaisha. Sisi tunakwenda tunalipua kwa hali kama hii, kwa hali kama hii, ndugu zangu, tutakuwa katika hasara siku zote, na wala tusifikiri kwamba maisha yetu yatakuwa mazuri. Na hata ukiona Mwenyezi Mungu kakupa maisha mazuri, basi jua anazidi kukutokomeza kwenye mtihani. Kama huna ile takwa ndani ya moyo wako, basi Mwenyezi Mungu atakupeleka hiyo mali anayokupa, basi itakuwa ndio mtihani wa kukuingiza wewe motoni. Tumuombeni sana Mwenyezi Mungu atujalie nyoyo ambazo zitarejea kwake. Tumuombeni sana Mwenyezi Mungu atujalie nyoyo zitakazokumbuka kwamba maisha na uhai wetu huu ndio mtaji wa sisi kufika mbele yake tukiwa salama. Tumuombe sana Mwenyezi Mungu tusiye ni wapuuzi wa kuacha siku zinapotea na sisi tuko kwenye ladha. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'alal zalimin. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Ndugu zangu, kila mmoja Aangalie hali yake katika maisha, siku zake katika maisha yake zinakwendaje, zinapotea vipi? Kwa sababu katika maswali ya mwanzo kuulizwa mja siku ya Kiyama ni kuhusu umri wake, na hasa ujana wake, ameufisidi, ameuvuruga kupitia nini? Ni katika maswali muhimu sana utakayoulizwa ya mwanzo siku ya Kiyama. Sasa kaa unatafakari, ndugu yangu, mwanadamu kajaliwa siku ziko tatu, siku tatu tu katika maisha yake. Jana ambayo imepita, kama alichuma, kama alipoteza, kama alipata faida, ndio imepita hiyo. Na leo ambayo lazima na yenyewe itakwenda, ifanyie leo kazi ili kuokoe siku ya Kiyama, na kesho ambayo kila mmoja wetu hapa hana dhamana nayo. Hakuna ambaye anaweza kukwambia mimi kesho lazima nitafika. Hakuna anayeweza kuthubutu kusema hivyo, kwa sababu anajua kwamba nikifanya jeuri hii naweza nikakatika hata muda haujafika. Kwa hivyo tumcheni Mwenyezi Mungu. Uhai huu ni mtaji, na hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa tu ni mchezo. Yasitupeleke tukafika mahala tukamsahau Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, umri ni mtaji, na kama unauchezea mtaji wako basi utakuwa maskini, na ukiwa maskini kwa kushindwa kuutumia umri wako, basi unaenda maskini mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na wewe utakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa na hasara, watakuwa na hasara. Hadha wa sallu wa sallimu ala imami al-mursalin wa qa'id al-ghurr al-muhtajin. Faqad amarakum Allah tabaraka wa ta'ala bis-salati was-salamu alayhi, haythu qala azza qa'ila wa alima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت وأنعمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن السائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم يا مسهل الشديد ويا ملين الحديد يا من هو كل يوم في أمر جديد، اللهم أخرجنا من حلة الضيق إلى أوسع الطريق. اللهم بك ندفع ما نطيق وما لا نطيق. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين. اللهم اجعلنا من التوابين ومن المتطهرين ومن عبادك الصالحين. اللهم إنا نسألك أن تجعل كل منا لسانا صادقا ذاكرا وقلبا خاشعا منيبا وبدنا عند البلاء صابرا. اللهم إنا نسألك فعل الخيرات وترك المنكرات وحب الصالحات ورحمة المساكين. اللهم إذا أردت بعبادك فتنة فاقبضنا غير مفتونين يا أرحم الراحمين. اللهم سهل لنا ما نريد ونجنا مما نخاف بفضلك يا لطيف. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.